Good evening, my student.
Good evening, sir.
Naona mko serious kuliko serious za Mungu, si ndio?
Yes.
Naona mnaenda mbali, si ndio? Naona mnaendelea vizuri, mko poa kabisa. So, nilikuwa nataka kuambia, leo sikuja kufunza, kuna swali nilikuja kuuliza leo. Na nasema msome, msome kwa bidii kuliko hata mto, sawa?
Sawa.
Mtihani it is around the corner. Na mkikataa kusoma vizuri, hiyo mtihani itawacheza. Na si ati ni mtihani Ronaldo, hapana, ni masomo. Sawa? Someni kwa bidii. Before I forget, jana nilikuwa napitia kuperusa perusa vitabu, sawa? Ndio nakuwa masomo, sawa? Mimi akili mtu wangu, utapita kabisa. Unaona jana nilipata swali linauliza na Kiswahili. Najua mimi ni wa good in art Kiswahili, sawa? Hata venye wanasema eti nyinyi ni Wameru. Nyinyi mnashinda hata watu wale. Jana nilipata swali inauliza ni aje wheelbarrow inaitwa na Kiswahili. Na anaweza nipea jibu sahihi. Ndio na pesa, nitampea pesa sahihi. Yes.
Gari la kubeba mizigo.
Gari ya kubeba mzigo aje? Hata lori inabeba mzigo. Hata msichana amebeba. Amebeba huko nyuma. Acha ujinga, kijana.
Gari ya mguu mmoja.
Gari ya mguu mmoja aje? Kwani wewe ulisomea nursery? Ulisoma nursery? I think you were nursery, yes, kijana.
Gari ya kubeba mzigo.
Gari ya kubeba mzigo. Wallahi nyinyi, sijui kijana. Wewe naona uko na busara, unjibie.
UDA.
UDA. Kwani tuko kampeni hapa, kijana? Kwani baba yako imepanga kupatia nani kura this time?
Ruto.
Ruto. No wonder wallahi nasema UDA. UDA ni wheelbarrow za Ruto. Si yaitwa UDA, sawa? You are stupid than your father. Wheelbarrow, sikiza, wheelbarrow kwa Kiswahili inaitwa toroli. Sema toroli.
Toroli.
Sema toroli.
Toroli.
Hivyo sasa ndio usisahau, umerudia mara mbili. Mtihani uko karibu kufika, sawa? Imebakisha siku ngapi?
Mbili.
Hakuna. Sasa naona lesson is almost over na kama